Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Bunduki.com. Mimi naitwa Saidi Rashid Bunduki. Karibu sana. Kama ambavyo tumekuahidi siku zilizopita kwamba tutakuwa na kipindi maalum kabisa ambacho kitakuwa tuko na mmoja katika watu ambaye anaelezea matukio yake yaliyopita, matukio ambayo inaweza kuwa ya kusisimua ama ya kujifunza, matukio ambayo yamemtokea katika kipindi cha nyuma huko. Leo tuko katika mtaa wa Isanga katika hapa jijini Mbeya. Tuko na bibi kama unavyomuona hapa, ni mtu mzima sana. Nafikiri atatuelezea historia yake, lakini kifupi ni kwamba bibi amepitia mambo mengi sana. Amepitia mitihani mingi katika maisha yake. Kwa kifupi ni kwamba alibahatika kupata watoto wawili, lakini kwa bahati mbaya ama kwa tuseme kwa bahati mbaya kwamba wakawa kidogo hawako sawa kiakili. Lakini pamoja na hayo kwamba mwenyewe atatuelezea jina lake hapa na historia yake kwa ufupi na changamoto gani ambazo amepitia ama ambazo anapitia katika haya maisha. Bibi, shikamoo.
Marahaba baba.
Sijui unaweza ukatueleza jina lako kwa ufupi, unaitwa nani na historia yako?
Naitwa Eneli.
Nani?
Eneli.
Eneli.
Eh,
Aha, wewe ni mwenyeji wa wapi?
mimi kutoka kwetu Masoko Tukuyu.
Masoko Tukuyu.
Eh,
Aha. Na hapa Mbeya una muda gani?
najua kusoma baba na miaka tu sielewi ngapi. Sijui lala kwa 60, lala kwa ngapi, kwa 40.
Sawa sawa. Umekulia kule Masoko ama umekulia hapa Mbeya?
Nilikulia Masoko.
Na ulibahatika kuolewa na kupata watoto wangapi?
Nilipata watoto 9 walikufa wote, walibakia wawili tu.
Watoto 9.
Wa kiume walikuwa wanne, wa kike walikuwa watano, alibakia ndio
Ndio. Aha. Na baba yao walikuwa ni mmoja ama baba zao walikuwa ni tofauti tofauti?
moja.
Baba yao ni mmoja ambaye kwa sasa
Alikufa.
alifariki. Wakati mzee anafariki ilikuwa ni kule Masoko au ilikuwa tayari umeshakuja hapa Mbeya?
Hapa hapa alikuwa hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani.
Aliniacha hapa hapa.
Aha, sawa sawa. Na hapa ambapo tunaona unakaa hapa ni nyumbani kwako ama aidha ametokea msamaria mwema ambaye amekupangishia hapa?
Hapana, alinijengea ndio akafa.
Aha, alikujengea hapa.
Hapa.
Aha, sawa sawa kabisa. Na unaweza kukumbuka labda toka mzee amefariki mpaka sasa hivi ni takriban kama miaka mingapi hivi?
Lala miaka 5.
Kama miaka 5 hivi. Aha. Sasa mtazamaji angependa kujua, huwezi kujua nani anaweza akatusaidia, lakini pia wako viongozi wanaweza wakatizama mahojiano haya. Ni changamoto gani hasa unazozipitia kwa sasa hivi bibi yangu?
Chakula nini?
Aidha upatikanaji wa chakula, ni njia gani labda inakuwezesha sasa hivi kupata chakula wewe kama wewe na mtoto pale?
Kabiashara kangu napika tundasi kilo 2, kilo 1.
Ndio.
Nikiuza, kama nikikosa kuuza nalala na watoto wangu wa wanaume.
Ndio.
Nalala, nikiuza nipate 2,000 ndio tunakula.
Sasa.
Maji kuna mtu mmoja ndiye akanisaidia kuchota. Ndio hapo kama hivi yuko kanisani nitakaa mpaka aje ndio nikachote maji.
Yaani kuna mtu unamtumia kwenye maji mpaka atakapokuja ndo anaenda kuchukulia maji.
Naendaga mimi mwenyewe
Na maji hapa yanapatikana wapi labda?
kwenye nyumba hiyo hapo kwenye karuka hapo. Ndio hapo ninachotea.
Huwa unalipia au ni kwa mtu tu anakupatia?
Ananipatia tu. Akasema kiotaga utapata wapi hela ya kulipa?
Okay.
Akanihurumia wenyewe.
Na vipi labda familia yako, namaanisha ndugu zako kwa sasa hivi wako wapi?
Watoto wangu
Ndugu zako labda kama una
sina.
Aha.
Alifariki.
Alifariki.
Kwa maana kwa sasa hivi uko wewe mwenyewe?
Niko mimi mwenyewe.
Aha. Sawa sawa bibi. Na labda mtazamaji angependa kujua watoto ulionao wana changamoto gani hasa? Yaani wanaumwa na nini?
Kama huja anaponsa.
Ndio.
Mwingine walimpasua. Alikuwa anaumwa walimpasua.
Ndio.
Kwa hivi sasa nafuu iko kidogo na nafuu. Pale alikuwa mzima ndio alikuwa ananihurumia kama 100 kama 200 kama kipata.
Ndio.
Kwa hivi sasa naumwa niko naye hapa hapa basi. Ananiangalia mimi mwenyewe.
Umesema kwamba walimpasua. Yeye alikuwa ana tatizo gani hasa mpaka wakamfanyia upasuaji?
Mshipa. Alikuwa na mshipa.
Mshipa wa nini labda?
Wa huko.
Aha. Yaani baada ya kufanyiwa upasuaji hakuwa vizuri tena. Yuko wapi kwa sasa hivi?
Yuko hapa hapa, sijui akaenda wapi.
Yeye ni wa kiume?
Wa kiume.
Okay, sawa.
Niko naye hapa hapa, sijui yuko wapi.
Aha. Sawa.